Time.
Kama mimi na wewe.
Umeona?
Maana mimi ndo napenda.
Sasa kwa mfano akawa ndo mwanajeshi sasa.
Yuko kazini sasa.
Yuko kazini, anaitwa huku miezi 6, yuko huku miezi 7, mwaka mmoja kaenda huku. Hiyo ni changamoto.
Okay, kwa hiyo hiyo ina uhusiano na kujitambua.
Inahusiana kwa sababu lazima ujitambue wewe, ujue mwenzi wako unataka awe iko vipi. Labda hata hizo kazi anazofanya ni zipi ambazo wewe utaweza kuzikubali. Kwa mfano, mimi na wewe tujizungumzie, mimi na wewe. Mimi nilitoka Uingereza, niko hapa, wewe uko Tanzania. Na mfano mimi nataka kurudi Uingereza, wewe hutaki kwenda.
Ehe.
Ni changamoto.
Itakuwaje?
Ni changamoto ya mahusiano kwa sababu ndo nasema ndo mambo ya kujitambua.
Lakini tulikubaliana kwamba sasa inabidi tuwaambie na wadau wetu wanaotusikiliza, makubaliano yetu ni kwamba wewe umekuja hapa, utakaa kwa muda fulani katika kushirikiana kwenye kazi zetu.
Sasa watu wengi tutaona.
Mambo yasipoenda, lazima na mimi nifunge virago niende Uingereza. Yaani hayo ndio makubaliano.
Tutaona. Tutaona.
Yeah. Kwa hiyo mimi naomba Mungu mambo yaende kwa sababu nchi yetu inatuhitaji.
Cha muhimu nataka kusema,
Kule Uingereza wale washamaliza kila kitu. Kwa hiyo naomba mtuombee jamani, au sio jamani? Haya maarifa tunayahitaji tubaki nayo Tanzania.
kwa hiyo ni muhimu kujitambua.
Kwa hiyo ni muhimu kujitambua. Yeah.
Kwa sababu yani usipojitambua hauwezi kwenda kwenye mahusiano. Ndio haya mahusiano mengi tunayasikia ya watu wanagombana au wengine makusudi anakuoa anajua kabisa uko hivi, anataka akubadilishe. Unajua watu wafahamu kwamba mtu hawezi kubadilika. Utakavyomkuta ndo alivyo.
Mtu hawezi kubadilika kivipi?
Yaani mimi kwa mfano nimekukuta wewe, mfano una nywele ndefu hivi.
Yeah.
Lakini mimi sitaki labda umeona,
Au ukishanioa unaniambia ni ukishanioa tu unaanza kuniambia hutaki hizi nywele nikate.
umeona. Umeona. Kate,
Umenikuta navaa nguo zangu kama hivi unaanza kunivalisha madera.
usiende kwenye mambo ya TV sijui nini.
Umenikuta kwenye TV unaanza kuniambia kazi hiyo ya wauni hiyo.
Kazi za usiku, umeona. Sasa haya yote ni mambo ya kujitambua. Kwa sababu gani?
Okay.
Kama wewe unahisi
Umenikuta kwenye biashara hapo hapo. Wanawake wengi wakiolewa tu wanaacha biashara walizokuwa wanafanya. Wanaacha shughuli zao.
yeah.
Ukimuuliza nini? Ndoa, mume wangu kasema nikae nyumbani. Hiyo inahusiana na kujitambua?
Kaniambia nikae nyumbani. Yes.
Inahusiana?
Yes.
Okay.
Kwa sababu ukijitambua wewe kama mwanamke kwamba wewe ni nani, unataka nini katika maisha, utachagua mume ambaye lazima akubali vitu unavyotaka wewe. Maanake unajitambua, unajua unavyotaka. Na yeye kama anajitambua basi na yeye anatakiwa atambue kama anataka mwanamke ambaye yuko hivyo basi na yeye atakubali.
Tuko kwenye mambo yale matatu na muda unaenda.
Matatu. Yes.
Hilo la kujitambua nafikiri mpaka hapo tuliache, tutakuja kuendelea kwa sababu ndo kwanza tupendane amezaliwa, ataendelea kuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo wadau wetu wataendelea kufuatilia ili kuelewa zaidi. La pili katika matatu.
La tatu ni la, sorry, la pili.
La pili tuko yeah.
Yani hii tunaita maridhiano au sijui kwa una labda unapenda kutengeneza kucha. Hilo ni kitu chako, labda ni kitu kikubwa sana kwako wewe.
Asianze kuniambia huo ni uchafu.
Umeona?
Mwanamke gani una makucha?
Sasa yeye labda
Wakati akinitafuta alinikuta naye.
yeye anapenda kwenda kuangalia mpira au anapenda kwenda pub kunywa. Hayo yeye ni mahitaji yake yeye.
Nisianze kumwambia bana kaa nyumbani usiende.
Usiende, usiende.
Hiyo haitakiwi.
Haitakiwi. Kwa sababu wewe ulikubali kwenda kwenye haya mahusiano. Sasa kinachotokea, haya mambo tunazungumza hapa hayazungumziwi. Kwa hiyo watu wanaingia kwenye mahusiano bila kutambua.
Ningependa kwenye maridhiano tuendelee kidogo. Lile swala la kazi pia linaingia. Kwa mfano mwanaume anayemkataza mke wake kufanya kazi, ni kwamba linaweza kugusa
Yes, kwa sababu haheshimu hitaji la mwenzake. Labda yule mwanamke anataka kufanya biashara, labda ndoto zake tangu mdogo alikuwa anataka kufanya biashara, labda alikuwa anataka kufanya kazi kwenye media, labda alikuwa anataka kufanya vitu vingi.
Sasa si anamwambia hiyo kazi ya kihuni achana nayo.
Sasa kazi ya kiuni kwake yeye.
Kamkuta anafanya kazi hapa. Hapa situko Ndege Beach JKT Club. Anamkuta hapa dada anafanya kazi yake vizuri, anamwambia kazi za baba hizo sitaki. Anamweka nyumbani.
Ndio hayo. Je, hajaheshimu mahitaji ya mwenzake.
Hajaheshimu. Kwa hiyo inabidi kama kuna lolote ambalo alipendi aliseme mapema ili yule mwanamke aamue.
Yes. Kabla mjaingia katika tuseme ni commitment, hamjaingia kwenye makubaliano yoyote, kabla hata ya kuoana, kuchumbiana, lazima hivi vitu vyote viongelewe, vizungumze.
Mvizungumze.
Hii ndio elimu sasa tunazungumzia ya utambuzi, maarifa, ili kuzuia, kwa sababu matatizo mengi yanatokea ni kwa sababu watu wanaingia tu kwenye ndoa, kwenye mahusiano kabla hawajawekeana hii mikakati, haya maarifa ya kuzungumzia hivi vitu.
Sasa Tanzania si mwanaume akishakuoa yeye ndo ataamua kila kitu. Yeye ndo ataamua ufanye kazi usifanye kazi, uende wapi usiende.
Kwa mila na desturi.
Haujaisikia koti ya baba wa taifa?
Ah, baba wa taifa. Ana koti nyingine au hiyo hiyo?
Hii wote ni sawa.
Wawe marafiki.
Lakini wote ni sawa. Kwa hiyo yeye akitaka kufanya kazi inabidi afanye kazi.
Okay.
Wote ni sawa. Manake wao ni kitu kimoja.
Ndio maridhiano. Kwa hiyo ukiona mtu haridhii na haheshimu mambo ambayo amekukuta unapenda kuyafanya, huyo kwenye maridhiano
Kwanza kuna tatizo na unaona kabisa kwamba elimu ya utambuzi hana.
Hana elimu ya utambuzi.
Hana elimu ya utambuzi. Kwa sababu yani hana maarifa ya mahusiano.
Kwa hiyo atakusumbua. Hana maarifa ya mahusiano.
Hana. Kwa sababu mahusiano lazima uheshimu mahitaji ya mwenzako. Yaani kwa kifupi ni kama biashara. Mimi na wewe tukiwa tunafanya biashara, kuna kitu wewe unakitaka na mimi nakitaka. Ni partners. Maanake lazima niheshimu
Okay.
matakwa yako na yangu ili tuende sasa tufanye biashara.
Yeah, sasa
Sasa kwenye mahusiano kinachotokea, upande mmoja unakuwa uheshimu mahitaji ya mwenzake.
upande upi huo?
Unaweza kuwa mwanamke au mwanaume, kote.
Okay. Sawa, lakini wengi naona wahanga ni wanawake ndio wasikilizwi. Wakishaolewa akipata partner wanabadilishwa.
Hiyo ni kutokana na mila zetu na desturi.
Na pengine wao kutokuwa na hayo maarifa ya kuchagua right partner.
Yeah, lakini unajua mila na desturi zikiwakandamiza watu kwa muda mrefu, watu wanazoea, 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 wanaona ni sahihi, wanaona ni sawa, wakati sio sawa.
Inaonekana kama ni sahihi. Wanaona kama ni sawa.
Kwa hiyo kama kweli tunataka twende na maendeleo, twende na muda, inabidi sasa tuanze kutoa haya maarifa na elimu ili sasa tuzungumzie taifa la kesho libadilike.
Taifa la kesho sio la sisi.
Libadilike.
Yeah.
Sisi tunaweza tukabadilika kidogo, lakini la kesho zaidi. Yeah.
Sisi tunaweza kana tumeshachelewa. Viko vichache ambazo tunaweza kufanya kazi, lakini vingine huenda visiwezekane. Lakini kama tunavyosema tupendane ni ya kizazi kinachokuja.
Yes.
Tunataka miaka 20, 30 ijayo nchi yetu isiwe na ukatili kabisa.
Yes.
Tusione tunatenga budget.
Baba ukanicheat.
Ah, mbona unaenda mbali?
Niko na mahusiano mwingine. Akakucheat au akakuudhi, akafanya kitu sijui kibaya, au labda mume wako akaamua aoe mke mwingine, sijui vitu kama hivyo. Sasa je, hisia zako ambazo utakuwa umeumia, ambao ni kweli kila mtu anaumia kihisia, je, unawezaje kuchukua kile kitendo na kusema yes, huyu amenifanyia kitu hichi kibaya, lakini mimi sijafanya kosa lolote, labda yeye ndo amefanya kosa. Leo nitaumia, lakini kesho ni siku nyingine, maisha yataendelea. Sasa kwa bahati mbaya vitu hivi kwa kweli kwa watu ambao ni wakubwa, yani watu wazima, inachukua nguvu nyingi sana kuwabadilisha. Lakini kama tukianza na watu ambao wanaingia kwenye mahusiano, wao wakatambua hili, wakaanza sasa kuwafundisha watoto wao vizuri, basi tutakuwa tuko sehemu nzuri. Kwa sababu gani? Tunaanza kuwafundisha watoto wetu kuheshimu vitu vya wengine, vitu vyao. Nyumbani unapomwambia leo ametaka hichi, kumwambia hapana, hukipati. Anapoanza kuleta fujo, hapo anatakiwa aonyeshwe njia, afundishwe, apewe discipline ya kutambua kwamba sio kila kitu hisia zake zitakazotaka atakipata. Kuna vingine inabidi akubali kukosa, kwamba akubali kuumia kupo, lakini kesho ni siku nyingine. Sasa hii kesi tulizungumzia ya yule mwanajeshi, kesi ya Saidi, zote ni hisia kali ambazo za maumivu ambazo anakuwa yuko kwenye maumivu makali, zinampa hasira kubwa ambayo anaweza kufanya kitu ambacho baadaye ana regret.
Inakuwaje? Kwa hiyo ili mtu asifikie kwenye hiyo stage ya hisia zake kumtawala kiasi ambacho anaweza kufanya ukatili, anaweza kufanya jambo baya, anaweza kujiua, wengine wanajinyonga.
Yeah.
Inakuwaje?
Kwanza kuna
Anajifunzaje sasa?
elimu ndogo. Unajua mtu mwenye hasira anajijua. Kuna watu wengi wanajifahamu wana hasira. Hicho ni la kwanza.
Tunakaribia kwenda break fupi, kwa hiyo break tutaomba mziki kidogo pale, mjiandae.
Yes. Yeah.
Kumbuka tupendane.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na.